Wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili.
Wewe
Naomba tutoe sadaka, naomba tutoe sadaka.
Wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana. Wewe wastahili,
Wastahili, wastahili, wastahili Bwana,
wastahili, wastahili Bwana. Wewe ni mwaminifu,
Mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana.
Wewe ni mwaminifu Bwana,
Mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana.
Wewe ni mwaminifu,
Mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana.
Naomba funika macho yako, tumshukuru Bwana kwa ajili ya sadaka, lakini pia tutaomba kwa ajili ya neno. Naomba wewe ambaye una chombo cha sadaka, geuka hapa nyuma. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunasogea mbele zako e Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo. Wewe ni Mungu ambaye tunalibariki jina lako. Wewe ni Mungu ambaye tunalitukuza e Bwana jina lako. Peke yako wewe ni Alfa, peke yako wewe ni Omega, peke yako wewe ni mwanzo, peke yako wewe ni mwisho. Baba, tuna kila sababu ya kulibariki jina lako, tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako, tuna kila sababu ya kulihimidi jina lako e Bwana. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, tangu tumefika kwenye ardhi hii Mfalme. Wewe Mungu umekuwa upande wetu na umekuwa katikati yetu. Mungu umekuwa pamoja nasi e Bwana, tulipoamka, tuliposhinda, tulipolala. Sante Mungu uliyetutunza, sante Mungu uliyetubariki, sante Bwana uliyetusaidia kwa njia mbalimbali, sante Mungu uliyetuhudumia e Bwana, sante Mungu uliyetufungua kwenye vifungo mbalimbali, sante Mungu uliyetuponya katika magonjwa, sante Mungu uliyetuokoa katika vifungo vya dhambi. Baba, tunaposogea mbele zako siku hii ya nane, hatuna sababu ya kunyamaza kimya mbele zako, hatuoni sababu ya kutokusema asante mbele zako, hatuoni haya Mungu kusema peke yako Bwana unastahili heshima, peke yako Mungu unastahili utukufu. Utukufu huu Bwana ukurudie peke yako, wala hatapewa mchungaji wa mahali hapa, wala tuweze kupewa sisi ambao tumetoka Morogoro, wala huwezi kupewa wazee wa kanisa wa mahali hapa, wala huwezi kupewa kwaya ambazo zimeimba mahali hapa. Hakuna mtu anastahili kupewa utukufu, hakuna mtu anastahili kupewa heshima. Heshima zote na utukufu wote tunakurudishia Bwana kwenye kiti cha enzi, tunakurudishia Mungu ketie mahali pa juu, uliyetupa uzima, uliyetupa na afya. Wakati wengine wametamani tufe, Mungu umetamani tuishi tena. Wakati wengine wametamani tulie, Mungu umetamani tuweze kucheka tena. Wakati shetani ametamani tukae katika giza, Mungu umetamani tukae katika nuru. Tunapolibariki jina lako, tunapokutukuza Mungu uliye hai, Mungu tunatamani kwa siku hii ya nane tena ukaseme na sisi tena Bwana, ukatuhudumie tena jioni ya leo, tukatoke na baraka zako tena katika siku ya nane. Maandiko yanasema utukufu wa mwisho unakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Naomba utukufu uwe mkubwa katika neno, naomba utukufu uwe mkubwa katika maombi, utukufu uwe mkubwa Bwana katika nguvu zako na neema yako. Tunapoenda Bwana katika neno jioni ya leo, tunaenda kinyume na mamlaka zote za giza, tunaenda kinyume na kila pepo wabaya, tunaenda kinyume na mapepo yote ambayo yanatenda kazi kupitia ardhi na mbingu zake, yanatenda kazi kwenye nafsi za watu na akili za watu, yanatenda kazi kwenye mioyo yetu. Tunaenda kinyume na kila madhabahu za shetani, tunaenda kinyume na wote waliojihudhurisha kwenye mkutano huu jioni ya leo kinyume cha mapenzi yako. Tunaita ufalme wa Mungu mahali hapa, tunaita ufalme wa Mungu kwa watoto wetu.
Tunaita ufalme wa Mungu kwenye ndoa zetu, tunaita ufalme wa Mungu Bwana juu ya hili kanisa la mahali hapa. Mungu, tunaposogea mbele zako, tunaomba jeshi lako kutoka mbinguni likasimame pamoja nasi tena katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu sema amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Wanaoamini kwa siku 8 Bwana ametusaidia. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Waliomuona Bwana kwa siku 8 za mkutano, ongeza tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Bado sijaona watu waliokombolewa na damu ya Yesu. Sijaona watu waliosamehewa dhambi. Sijaona watu waliofunguliwa kwenye vifungo. Sijaona watu waliomuona Mungu katika mkutano huu. Bado sijasikia makofi. Ongeza makofi, ongeza makofi. Ongeza makofi tena kwa Bwana. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Hebu naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Wale wa ufalme wa giza wana akili sana kuliko wana wa nuru. Kama umewaona waliokuwa wanapita hapa, ni jeshi la watu wachache, lakini umeona vumbi linatimka, au hujaona? Umeona hujaona? Wale wako upande wa nini? Wa giza, lakini wanamtukuza Mungu wao kwa nguvu zao zote. Sasa cha kushangaza, sisi ambao tunamtumikia Mungu aliye hai, tunaposema mshangilie Bwana, kuna watu wanashangaa. Tunaposema mpigie Bwana kigelegele, kuna watu wanashangaa. Kwa nini shetani anaachilia nguvu kubwa kwa watu wake? Kwa nini watu wa shetani wanajitoa 100%? Ni ili walipwe sawasawa na kazi wanayoitenda, na ili Bwana wao aweze kuwaona wanafaa kufanya hiyo kazi. Kama wana wa giza wanamtumikia shetani kwa nguvu, wana wa Mungu ni zaidi. Nasema mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele tena. Ongeza makofi, ongeza makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele tena. Ongeza makofi na vigelegele tena. Walionunuliwa kwa damu ya Yesu, ongeza makofi. Walionunuliwa kwa damu ya Yesu, piga vigelegele. Waliomwona Yesu, piga vigelegele tena. Waliomwona Bwana, piga vigelegele tena.
Haleluya.
Haleluya, amen.
Haleluya.
Amen, haleluya, amen.
Haleluya.
Amen, haleluya, amen.
Haleluya.
Amen, haleluya,
Haleluya.
Amen, haleluya, amen.
Haleluya.
Amen, haleluya, Amen, haleluya, amen.
Amen. Haleluya.
Amen, haleluya.
Amen.
Haleluya, amen, haleluya, amen. Haleluya, amen, haleluya. Haleluya, amen, haleluya. Haleluya, amen, haleluya, amen. Chapia Yesu tena makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hapa nilipo nilikuwa natamani midomo yenu wote afu hiyo mdomo wangu mimi. Yaani hilo vibe ambayo ningeliachilia hapa pasingetosha.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nimeenda kumuona Mungu kwenye mkutano huu kwa viwango vya juu sana? Lakini pia nimefurahi sana kuwahubiria ndugu zangu. Nimefurahia sana kuwahubiria majirani zangu. Maana katika mkutano huu ninaamini kuna watu wamefunguliwa. Pigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ninaamini katika mkutano huu shetani amepata hasara. Ndiyo maana nina furaha moyoni. Ndio maana natamani nimsifu Mungu, nimtukuze Bwana jioni ya leo. Sema amina tena kwa Bwana. Sema amina tena kwa Yesu.
Amen.
Wangapi wanasema tuje tena wakati mwingine? Haleluya, haleluya, haleluya. Wanaosema turudi mwaka huu sio mwakani, wanyoshe mikono juu namna hii. Ongeza makofi na vigelegele, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Mwambie kumekucha mwanangu. Mwambie kumekucha mwanangu.
Kumekucha mwanangu.
Moto ndio umewaka sasa.
Moto ndio umewaka sasa.
Hakuna atakaye uzima tena. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Waliosema tutakufa katika dhambi imekula kwao. Sisi ni watumishi wa Mungu, tunaenda mbinguni. Waliosema tutakufa katika zinaa imekula kwao. Maana Yesu ametuinua katika mkutano huu. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Haleluya.
Amina.
Fungua na mimi kitabu cha Mathayo Mtakatifu Fungua kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu. Fungua kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu, fungua kitabu. Fungua kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 na tutaanza kusoma mstari ule wa 12. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 11 tutaanza kusoma mstari ule wa 12. Biblia inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 ya kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa nini? Biblia inaposema unatekwa na wenye nguvu, maana yake ufalme huwa unashindaniwa, ufalme huwa unapiganiwa, ufalme haupatikani kirahisi. Siku hizi 8 za mkutano tumesema neno la Mungu, tumesema habari njema za ufalme wa Mungu aliye hai, ya kwamba nuru imekuja ili walio gizani waweze kutoka katika giza waingie katika nuru ambayo Mungu ameileta kwao. Lakini tunaona Yohana anasema tangu siku za Yohana, sio mwaka huu, sio mwezi huu wala majira haya, tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na akasema nao wenye nguvu ndio wanaoteka. Kwa hiyo kitu chochote ili uweze kuteka kifalme unatakiwa kuwa na nguvu ya ziada. Kitu chochote unachotakiwa kutawala au kumiliki kiwe cha kwako, lazima uwe na nguvu, nguvu inayomzidi adui yako, nguvu inayomzidi anayeshindana na wewe. Ukiwa na hiyo nguvu ndipo unaweza kuteka. Kama hauna nguvu hauwezi kuteka. Kwa nini leo Mungu ametuleta hapa? Anatamani tujue kwamba kuna ufalme tunaushindania. Mungu anatamani tujue kuna maisha tunatakiwa kuyapigania. Mungu anataka tujue iko neema tunatakiwa kuipambania, na ndiyo maana anasema kwa habari ya ufalme wa Mungu, tangu siku za Yohana Mbatizaji unatekwa na wenye nguvu. Watu ambao hawana nguvu hawawezi kuuteka ufalme wa Mungu. Watu waliolegelege hawawezi kuuteka ufalme wa Mungu. Na ndiyo maana shetani ili akuweze, kuna nguvu anaisukuma, kuna nguvu anaiachilia. Unajikuta umefanya dhambi, halafu baadaye unashangaa imekuwaje nimefanya dhambi? Kumbe kuna nguvu ameiachilia ili uweze kushindwa kujitetea. Kwa hiyo tunaposema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, tangu siku za Yohana Mbatizaji, uwe na uhakika shetani ana mpango kupeleka jehanamu. Shetani ana mpango wa kupeleka kwenye hukumu ya milele. Shetani ana agenda na wewe, anakesha usiku na mchana. Shetani ana mpango na wewe kuhakikisha uwezi kuurithi uzima wa milele. Shetani anakesha kwa ajili yako. Shetani ana mawakala amewaweka, anahakikisha mpaka unakufa hautageuka kwa kuacha dhambi. Anahakikisha mpaka unakufa hautaiacha dhambi ambayo unaitenda. Kwa nini Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu peke yao? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaopenda kulialia hao hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Watu wanaopenda kujihurumia hao hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Watu wanaopenda kujitetea hao hawana sehemu katika ufalme wa Mungu. Ili upate sehemu kwenye ufalme wa Mungu, lazima uvae magwanda ya kivita, lazima ubebe silaha za kivita, lazima utoe macho yote mawili, lazima uwe na misuli ya kutosha, maana tunashindania ufalme kwenye ulimwengu wa roho. Shetani alishahukumiwa toka siku nyingi, na hapendi aende jehanamu peke yake.
Hapendi aende kwenye ziwa liwakalo moto akiwa peke yake. Kwa hiyo anatafuta watu wa kwenda pamoja na yeye, anatafuta watu ambao wataenda pamoja naye kwenye ziwa liwakalo moto. Na ndiyo maana Mungu ametutuma wiki hii, na ndiyo maana Mungu ametuagiza wiki hii tuje tupige kelele kwenye anga la Msingisa, tuje tuseme na watu wanaokaa kwenye ardhi ya Msingisa ya kwamba yuko Mungu anayesamehe dhambi, yuko Mungu anayetupenda na kutuwazia mawazo yaliyo mema, bila kujali kabila ambalo umezaliwa, bila kujali ukoo ambao umetokea, bila kujali hali ya kiuchumi ulio nayo. Yesu anasema tangu siku za Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wale wenye nguvu peke yao. Sema amina kwa Bwana.
Amen.
Sema amina kwa Yesu aliye hai. Wanaonielewa mpigie tena Yesu makofi na vigelegele. Yaani hata kuja kwenye mkutano kama hauna nguvu hauwezi kuja kwenye mkutano.
Kweli we.
Na wewe ni shahidi, mpaka umefika hapa kuna sauti nyingi umesikia kwenye masikio yako. Kuna sauti nakwambia acha kwenda kwenye mkutano, nenda kwa jirani mkamsengenye mtu fulani. Kuna sauti nakwambia usiende kwenye mkutano, kule hakuna kitu, nenda tu kaandae mboga ya jioni, nenda tu kalale maana umechoka. Lakini iko sauti ya Mungu imekusaidia, imekwambia nenda kwenye mkutano jioni ya leo. Pigie Bwana Yesu tena makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndiyo maana Biblia inasema Mungu akaupenda ulimwengu, akasema kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana yake nini? Ile damu ilipomwagika pale msalabani ilikuwa inatusaidia kubeba nguvu ya kumshinda shetani pamoja na kazi zake. Ile damu ilipomwagika pale msalabani ilikuwa inatufungua kwenye minyororo ambayo tumefungwa na shetani kwenye miguu, tumefungwa na shetani kwenye macho, tumefungwa na shetani kwenye mikono. Maana kuna dhambi nyingine inategemea macho yako tu, unapotazama unatamani kufanya dhambi. Kuna dhambi nyingine inategemea miguu yako tu ili ukimbilie hiyo dhambi kuifanya. Kuna dhambi nyingine inategemea kinywa chako tu ili utamke neno ili uweze kumtenda Mungu dhambi. Yesu alipoyaona hayo, anasema aliacha enzi kule mbinguni, akaacha ufalme wa Mungu kule mbinguni, akaacha heshima kule mbinguni, akasema nitaenda duniani, akasema nitakubali kubeba mateso, akasema niko tayari kupigwa misumari, akasema niko tayari kupigwa mijeledi, akasema niko tayari kuvishwa taji ya miiba, lakini muokoe mwanamke mmoja tu ambaye yuko pale Msingisa, ili atoke katika hukumu ya milele na aingie kwenye uzima wa milele. Pigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kama iko nguvu ya shetani inatenda kazi, uwe na uhakika iko nguvu ya Mungu pia inatenda kazi Kama iko jehanamu ya milele, uwe na uhakika iko madhabahu ya Mungu ambayo ni ile ambayo imeenda kuandaliwa kwa ajili ya watu ambao wamekubali kupambana usiku na mchana, wamekubali kukimbia kumkimbilia Mungu aliye hai.
kabisa.
Tunajifunza kwa mtumishi mmoja anayeitwa Yusufu. Yusufu alikuwa ameitwa na Mungu. Yusufu alibeba kusudi la Mungu. Tunaona alipokuwa anatembea na kusudi la Mungu, shetani hakupenda simame na hilo kusudi, akaachilia vita kwa Yusufu, akaachilia mawazo mabaya kwa Yusufu. Tunaona ndugu zake wenyewe wakamchukia Yusufu, wakamuuza. Walipomuuza Yusufu, akaenda kwa jumba la mfalme. Alipoenda kwenye jumba la mfalme, tunaambiwa Biblia inasema ya kwamba mke wa mfalme akamtamani Yusufu kwa sababu alikuwa ni kijana mzuri. Biblia inatuambia wakati ile dhambi ya zinaa taka kimvamia Yusufu, Yusufu aliamua kukimbia, akaacha vazi akakimbia nje. Kwa nini? Dhambi nyingine unatakiwa ukimbie, sio kukaa chini Bwana Yesu asifiwe.
kabisa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi nyingine unatakiwa ukimbie. Ukiwa unasema umekaa hapo, lazima uanguke katika dhambi. Kwa hiyo ninasema na wewe mtu wa Mungu ambaye uko mahali hapa, nasema naye mtu wa Mungu ambaye unaisikia sauti hii.
Sio kila dhambi utakemea. Kuna dhambi nyingine lazima ukimbie. Unaweza ukafuatwa na shetani kwa vitu vizuri vinavyopendeza kwenye macho vinavyoonekana, ukaletewa. Usipokimbia, taka nikwambie, iko dhambi itakuangusha kwa haraka mno, kwa sababu macho yanapoona hiyo dhambi inaonekana ni nzuri. Macho yanapotazama hiyo dhambi inatamanika. Macho yanapotazama hiyo dhambi inakushawishi. Macho yanapotazama hiyo dhambi inakwambia fanya leo tu, kesho utatubu. Ile saa unaanguka kwenye dhambi, na saa ile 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 neema ya Mungu inaondolewa ndani yako. Sema amina kwa Bwana aliye hai. Sema amina kwa Mungu aliye hai. Naposema maneno haya, watu wengi tuko hapa tulikuwa tunamtumikia Mungu, tulikuwa tunampenda Mungu, tulikuwa tunapenda kwenye ibada, tunapenda kuhubiri Injili, lakini tulipoanguka kwenye dhambi, tokea hapo hatuwezi kuamka tena. Tunasema nitatubu kesho, tunasema nitatubu kesho kutwa, tunasema nitatubu wiki ijayo. Siku zinaendelea mbele, lakini jioni ya leo Bwana amelituma neno lake kwako, ya kwamba ukisikia neno la Bwana jioni ya leo na ukaliamini hilo jina, ya kwamba hilo jina linapita majina yote, hilo jina linapita dhambi ambayo unaifanya, hilo jina linapita kila zinaa ambayo umeifanya. Taka nikwambie, iko neema itaingilia kati maisha yako, na Mungu anakufanya kukufanya kuwa kiumbe kipya, na ya kale yatapita, na tazama utakuwa kiumbe kipya. Waliokuwa nasema huyu ni mzinifu, watasema huyu ni mtumishi wa Bwana. Waliokuwa nasema huyu ni mlevi, watasema huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Kwa nini? Wataona kila Jumapili una Biblia unaenda kanisani, wanakuona unapiga pambio, wanakuona unaimba nyimbo. Kwa nini? Kuna maisha mengine yamezaliwa ndani yako. Pigie Bwana Yesu tena vigelegele vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Shetani anajua kile kimeandaliwa kwenye maisha yako. Shetani anajua kile umeenda kuandaliwa na Yesu kule mbinguni. Shetani anajua baraka ambazo Mungu amezikusudia kwenye maisha yako, na shetani anahakikisha hauwezi kuziishi hizo baraka. Shetani anahakikisha hauwezi kuishi katika hiyo amani. Kwa hiyo anakushikilia kwenye dhambi. Na wengine wamefungiwa dhambi, wameambiwa hii dhambi utakufa nayo. Kuna wengine wamefungwa vifungo vya dhambi ya ulevi kwenye maisha yao. Kila akiamka nasikia kwenda kunywa, kila akikaa nasikia kuna kiu, inamwambia lazima unywe leo. Anajitahidi asinywe, lakini anajikuta anaenda kunywa hata kama hana pesa, anaenda kilabuni hata kama hana hela. Na kwa kweli watumishi wa ufalme wa upande wa pili wamekuwa na roho nzuri sana kuliko watoto wa Mungu aliye hai. Yaani mtu ambaye ni mlevi hana pesa na shilingi moja, akichukua hatua kwenda kilabuni, wale wanaokunywa wote siku zote watamnunulia pombe, anarudi amelewa, lakini wako tayari kumpa pesa nunue unga apeleke nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wana wa Mungu, kuna mahali tumepigwa chenga, hatuwezi kubebana kwenye maombi, hatuwezi kutembelea na Wakristo. Kuna wengine ni Wakristo tunawajua, wana miaka mingi waendi kanisani, wanapita kwenye changamoto nyingi, lakini hatuwezi kuwatembelea, kuwatia moyo. Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo nguvu inawezekana ni kwa ajili yako binafsi, lakini nguvu inatakiwa pia kwa ajili ya kuwasaidia wengine wamgeukie Mungu aliye hai, na hiyo inawezekana jioni ya leo. Taka niseme Yesu alitutuma katika viwanja hivi. Yesu alitutuma kusema na wewe jioni ya leo. Anasema iko nguvu ya kutoa katika hiyo dhambi. Anasema ipo nguvu ya kutoa katika hicho kifungo ili ufanyike kuwa kiumbe kipya. Anahitaji tu imani yako jioni ya leo. Anatamani useme tu ndio kwa Bwana jioni ya leo. Anatamani useme tu niko tayari jioni ya leo kuacha dhambi na kumgeukia Mungu aliye hai, ili kati ya watu ambao wako katika mapambano ya kupambana na dhambi, na mimi pia niwe sehemu ya wale ambao wanapambana juu ya kushinda dhambi. Pigie tena Bwana makofi na vigelegele vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii utaona walio wengi makanisani ni wazee. Vijana wengi wako mtaani wanasema siwezi kuokoka nikiwa kijana, maana bado sijakula maisha.
Nataka nikwambie, hiyo ni injili ya shetani. Injili ya Mungu natakiwa uokoke ukiwa na nguvu. Injili ya Yesu inakutaka uokoke ukiwa na nguvu za kumtumikia. Kwenye majukwaa kama haya, lazima tuwe na vijana ambao wanasimama masokoni wanamhubiri Yesu aliye hai. Tuwe na vijana ambao wanasema tutaenda kwenye vilabu, tutamhubiri Mungu anayeponya. Kwa hiyo kama ni habari za ushamba, ushamba ukiwa ndani ya shetani, sio kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tuangalie tu sisi tangu tumekuja, ukituangalia ni washamba au ni wajanja? Maana tukija tumeoga, tumesuka, tumechana, tumepaka na mafuta. Sasa kawaangalie walio kule kilabuni, kawaangalie wanaokimbia kwenye vigodoro, kawaangalie ambao wanafanya dhambi. Shetani anawaburuza mpaka hata miili yao wenyewe wamejisahau, lakini Yesu anatufanya kuwa wapya siku zote. Kwa hiyo kwa nini ubaki katika dhambi? Shetani hakupendi, shetani ni mtesi wako. Biblia inasema shetani ni kama simba anayenguruma, kazi yake ni kulalua, kazi yake ni kuua, kazi yake ni kutesa. Kwa nini uendelee kumng'ang'ania shetani wakati anakuburuza kwenye maisha yako? Ni heri ugeuke leo ili Bwana abadilishe maisha yako. Natamani ugeuke leo ili Mungu abadilishe maisha yako, ili unapotembea utembee kama askari wa Bwana kwenye ardhi ya Msingisa. Unapopita kule sokoni waseme huyu ni shujaa wa Bwana. Unapopita katikati ya wanawake 10 waseme huyu ni shujaa wa Bwana. Na mbinguni Mungu anasema huyu ni shujaa wangu katikati ya wachawi waliopo Msingisa. Kwa nini? Iko nguvu ya kiroho ndani ya huyo mtu. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele vingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mtikise jirani yako, mwambie ndugu, Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na walio na nguvu. Acha kukaa kilegevu legevu, acha kukaa kichovu kichovu. Lazima uwe na nguvu ya kumshinda shetani. Kama shetani anakufuata, ile nguvu ikupe kumshinda shetani na kazi zake zote. Maana tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, hata wakati ujao, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu peke yao. Sema amina kwa Bwana aliye hai.
Amina.
Sema amina kwa Yesu aliye hai.
Amen.
Sema amina kwa Bwana aliye hai.
Amen.
Sema amina kwa Yesu aliye hai.
Amen.
Hata wewe mwenyewe ukiwa na adui yako pale nyumbani au pale mtaani, akikuona ni mtu wa kulialia, atakuwa na kuonea kila siku.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna saa tu anaamka anawaza tu akurushia neno gumu ili uende kulia. Taka nikwambie, saa ya kulia imetosha. Ni saa waliosababisha ulie na wao walie, sasa ni zamu yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waliokufanya udharauliwe ni zamu yao, na wao wadharauliwe na wao wapate heshima kutoka Mungu aliye hai. Sema amina kwa Bwana aliye hai. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Waliokusababisha usipate usingizi, ni saa ya wao kukosa usingizi na wao walale fofofo na malaika kukulinda pande zote. Shangilie tena Bwana kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ulie siku zote? Kwa nini ulie siku zote? Kwa nini na wao wasilie iwe zamu yao ya kulia? Kwa nini na wao usipate wakati wa kulia na wao ucheke? Wakati wanalia wewe unacheka kimya kimya, unasema imekula kwao sasa. Alafu unapiga unapita mbele yao, unapiga pambio, umevaa vizuri, unamsifu Mungu. Kwa nini Mungu amewaseta adui zako chini ya miguu yako? Alafu unapita unaimba pambio, unasema wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Sema amina kwa Bwana. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Bwana. Sema amina kwa Yesu. Sema amina tena kwa Bwana aliye hai. Sema amina tena kwa Bwana aliye hai. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Sasa nione wote namtukuza Bwana. Waliotamani maadui zao na walie. Simama.
Na wao ni zamu yetu sisi kucheza mbele za Bwana. Yaani ifike siku tujae hapa kanisani, halafu namwambia mchungaji, leo tunalisali bado tunatakiwa tumsifu Mungu. Kwa nini Mungu ametutoa kwenye vifungo katika ndoa zetu? Kwa nini Mungu amefungua waume zetu katika roho ya ulevi? Kwa nini Mungu amefuata watoto wetu kwenye maagano ya zinaa? Kwa nini Mungu amekumbuka Msingisa tena? Baada ya eka moja ambayo alikuwa anapata gunia 10, leo gunia eka moja ya karanga mtu anapata gunia 3. Taka nikwambie hiyo ni laana ipo katika mji wetu.
Kweli wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka wakati nakaa hapa Msingisa, tulikuwa tunalima heka moja unapata gunia 10 za karanga, heka 3 na gunia 30, halafu hauna mahali pa kuweka. Lakini leo kilima, na mimi huwa natuma pesa huku nalima, wakivuna wakiniambia kilichotokea, wakati mwingine wakasema wameniibia, lakini hawaja kuibia. Ardhi imelaaniwa kwa sababu ya maovu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi imelaaniwa kwa ajili ya dhambi zetu. Fikiri, wanawake wanalia, watoto wetu wanalia, mabinti zetu wanalia. Yaani kuna watu usiku wao hawalali wanalia. Kuna machozi ya damu, kuna wengine wana presha. Kwa nini? Mateso wanayopitia kwenye ndoa, mateso wanayopitia kupitia watoto wao. Hiyo ardhi itaachilia kweli mtama ili tuweze kula na kunywa? Lazima itazuia huo mtama. Yale mashamba yaweze kuachilia karanga. Kwa nini? Machozi ya wanawake wanaolia kwenye ardhi yanageuka kuwa laana. Kumbuka, Mungu ni mwenye haki. Anaposikia kilio cha mtu huwa anafuata, analia kwa ajili ya nini? Analia kwa sababu ya jambo gani? Na Mungu anashuka kama alivyo, anasema kama ni mashamba wanapata sasa, nitapunguza wapate kidogo tu kwa ajili ya kula. Taka niwaambie, saa imefika, ardhi ya Msingisa inatakiwa iachiliwe baraka tena, na tuweze kupata mazao ya kutosha, tuweze kupata mazao ya kutosha. Tukiambiwa kuna injili kama hii, unatoka mtu mmoja tu unamwambia mchungaji, mimi natoa 200,000, walete watumishi waje Msingisa, tuwe na mkutano tena. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, ameniona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa na huduma ya wajane na yatima. Mimi natamani majira mengine sisi wa Msingisa wenyewe tuseme mimi natoa 300,000, tukanunue tuwape wajane, tuwape na yatima. Na hiyo inawezekana, sio Morogoro tu, hata Msingisa tunaweza, na hiyo neema tunayo. Ni sawa kumwamini tu Mungu jioni ya leo, na kwenye mkutano kumwambia Bwana, tunazo nguvu za kutumikia kwenye ardhi, tuna nguvu ya kutumikia kwenye mji huu, na hiyo inawezekana. Wanaoamini mshangilie Yesu tena, shangilie tena Yesu, shangilie tena Yesu, shangilie tena Yesu. Sema amina na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Amen. Amen. Yaani kuna vitu ninaviona tamani ningekuwa nina swichi kama ya umeme alafu nichomeke ndani yako. Yaani mimi ninaona kuna wanawake hapa watakiwa wamiliki pesa kuanzia milioni 5 wako hapa. Swala tu ni Mungu aingilie kati maisha yao.
Imekuwa.
Mimi ninaamini, naona kuna wanawake wako hapa wanatakiwa walime kuanzia eka 20 wao tu, hawajasaidiwa na wanaume wala na mtu mwingine. Kwa nini? Hiyo neema ipo na tunayo. Kwa hiyo inahitajika nguvu ya kiroho ndani yetu. Sema amina kwa Bwana. Sema amina kwa Bwana. Sema amina kwa Yesu aliye hai. Yaani naona kuna wanawake wako hapa, atakiwa na bodaboda 10, amewaajiri vijana ambao hawana kazi, wanapeleka bodaboda, wanapeleka watu Kongwa, wanapeleka watu Kibaigwa, wanapeleka watu Sagara. Hawa wanawake wako kwenye viwanja hivi. Shangilia Bwana Yesu na vigelegele tena. Sema amina kwa Bwana. Sema amina kwa Bwana. Sema amina kwa Bwana. Mimi ninaona kuna biashara takiwa zifunguliwe Msingisa. Hatutakiwi kufungua vilabu, tunatakiwa tufungue maduka, lazima tufungue migahawa, lazima tuweke mashine za kusaga, tuweke mashine za kukoboa karanga, na watu wengine waje kwenye mji huu waseme kuna kiwanda kipo Msingisa cha mwanamke mmoja anaitwa Kristina, na hiyo inawezekana jioni ya leo ukimwamini Mungu aliye hai. Sema amina kwa Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Msingisa.
Amina.
Ninaona wingu limetanda Msingisa. Ninaona pesa zinamwagika Msingisa. Sio pesa za Freemasoni, ni pesa Yesu anaziachilia ili injili iweze kuhubiriwa, ili injili iweze kupelekwa mahali ambapo uwezo wote waweze kupeleka injili. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumekuja hapa Msingisa, kuna watu wametoa pesa zao mfukoni, wamesema pelekeni injili Msingisa. Kuna watu watakaohubiriwa injili, kuna watu watakiwa wakombolewe katika dhambi. Tukasema tuko tayari, tunaenda. Kwa nini isiwepeleke injili Morogoro? Kwa nini isiwepeleke injili mahali pengine? Nataka niseme jioni ya leo tunatamani kumwambia Bwana achilie nguvu ndani yetu ili tuweze kuteka baraka ambazo Mungu amekusudia kwa maisha yetu. Naomba usogee hapa mbele tuende kuomba mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Ninaona kuna neema ya Mungu kubwa sana katikati yetu. Ni wewe tu kufungua moyo wako jioni ya leo. Ni wewe tu kuwa tayari kupokea hiyo nguvu ya Mungu jioni ya leo. Hatuwezi kushinda misingi ya Msingisa. Hatuwezi kushinda miungu ya Msingisa. Hatuwezi kushinda roho ya umaskini. Hatuwezi kushinda zinaa. Hatuwezi kushinda ulevi. Hatuwezi kushinda watoto wetu kuvuta madawa ya kulevya. Hatuwezi kuzuia watoto wetu kubeti. Lazima tuwe na nguvu ya ziada. Siku moja tuseme tunaenda kanisani, tunamwambia Mungu wa vijana wetu hawezi kubeti, vijana wetu hawezi kuwa wazinifu, vijana wetu hawezi kuwa walevi, taka iwe watumishi wa Mungu, na Mungu lazima asikie maombi yetu. Haleluya, haleluya. Naomba panga mstari, naomba panga mstari. Watumishi wa Mungu watapita hapo kuweka mikono. Natamani majira mengine tukija hapa tuone wanawake ambao wanasema, mchungaji, niko hapa, kama una jambo la huduma niambie, niko tayari kufanya. Na mchungaji akisema tuwe na semina, sema mchungaji, ndio mimi nitatoa pesa, mimi nitakaribisha watumishi, mimi nitaandaa vyombo, Mungu nitalipia mimi, mimi nitaandaa chakula, mimi nitaweka maji, tahakikisha watumishi wanakuja na kurudi. Kwa nini? Mungu amekubariki. Kwa hiyo nguvu unaenda kuiomba jioni ya leo na kuiachilia kwako jioni ya leo, mwahidi Mungu utakapobarikiwa usifanye jambo lolote la kumchukiza Mungu, usifanye kitu chochote cha kumhuzunisha Mungu. Fanya jambo la kumuinua Mungu, fanya jambo la kumpa heshima Mungu aliye hai. Sasa kabla tujaenda kwenye maombi, kama kuna mtu katikati yetu au anayefuatilia kwenye mitandao ya kijamii amesikia injili hii na anasema, Yesu, mimi nilikuwa ni mwenye dhambi, lakini nimesikia hili neno jioni ya leo, ninatamani kugeuka, ninatamani kukupa maisha yangu, natamani kubadilika, natamani niwe kiumbe kipya. Ili tunapoenda kuomba nguvu za Mungu zikusaidie. Kama ulikuwa unalima eka 2, ukalime eka 5, na unapolima upate, unapopata uweze kumtumikia Mungu. Kama ulikuwa unafuga mifugo inakufa, unapoenda kufuga mifugo isife, izae na iongezeke. Mungu aweke ulinzi katikati ya hiyo mifugo. Nataka niseme tena kwa mara nyingine, unayesema niko tayari kumpa Yesu maisha, tangu tumeanza mkutano haujaokoka, naomba inua mkono wako mbele za Bwana, sababu wewe ni mtu muhimu sana mbele za Mungu jioni ya leo. Anayetaka kuokoka jioni ya leo kabla ya maombi, naomba nyosha mkono wako tuanze kuomba na wewe. Biblia inasema iko furaha kubwa mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kama uko tayari na umesikia sauti hii, halafu Roho Mtakatifu anakuambia, mwanangu, moyo wako ninauhitaji, mwanangu, njia zako ziko tofauti na mapenzi ya Mungu, lazima ugeuke. Nyosha tu mkono niombe pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wote tumeokoka, wote tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba unifuatishe sala hii, tutaisema wote kwa pamoja kwa sauti, na baadaye tutaenda kuomba nguvu za Mungu, kwa sababu hatuwezi kushinda pasipo neema ya nguvu za Mungu. Funika macho yako mbele za Bwana. Sema, ee Bwana Yesu, ninasogea mbele zako,
Ninasogea mbele zako jioni hii ya leo,
jioni hii ya leo, nimesikia neno lako,
nimelisikia neno lako, ninaomba Samehe kwa sababu ya maisha yangu.
ninaomba unisamehe kwa sababu ya maisha yangu. Ninaomba unirehemu kwa ajili ya maisha yangu.
Ninaomba unirehemu kwa ajili ya maisha yangu.
Neno lako linasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Neno lako linasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Ee Mungu uliye hai, kwenye maisha niliyoishi sijaweza kuishi maisha yanayokupendeza.
Ee Mungu uliye hai, kwenye maisha niliyoishi sijaweza kuishi maisha yanayokupendeza.
Ni kwa sababu ndani yangu sina nguvu ya kushinda, sina nguvu ya kupambana.
Ni kwa sababu ndani yangu sina nguvu ya kushinda, sina nguvu ya kupambana.
Na ndiyo maana siku ya leo nipo hapa, ee Bwana.
Na ndio maana siku ya leo niko hapa, e Bwana.
Maisha niliyo nayo sikustahili, ee Bwana.
Maisha niliyo nayo sikustahili, e Bwana.
Mahali nilipo kwenye uchumi sikustahili, ee Bwana.
Mahali nilipo kwenye uchumi sikustahili, e Bwana.
Hali niliyo nayo kwenye ndoa, hali niliyo nayo kwenye afya, sikustahili, ee Bwana.
Hali niliyo nayo kwenye ndoa, hali niliyo nayo kwenye afya sikustahili, e Bwana.
Nimegundua jioni ya leo sina nguvu ndani yangu.
Nimegundua jioni ya leo sina nguvu ndani yangu.
Ninatamani hiyo nguvu ije juu yangu sasa, ili niweze kushinda yale mashindano makuu yaliyopo rohoni juu ya maisha yangu.
Ninatamani hiyo nguvu ije juu yangu sasa, ili niweze kushinda yale mashindano makuu yaliyopo rohoni juu ya maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe juu ya dhambi yoyote iliyokuwa sababu ya mimi kutokuwa na nguvu ya kushinda dhambi ya zinaa.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe juu ya dhambi yoyote iliyokuwa sababu ya mimi kutokuwa na nguvu ya kushinda dhambi ya zinaa.
Ee Mungu uliye hai, ninaomba unisamehe nilipokosa hiyo nguvu ya kushinda dhambi.
Ee Mungu uliye hai, ninaomba unisamehe nilipokosa hiyo nguvu ya kushinda dhambi.
Siku hii ya leo najiachilia mbele zako, najikabidhi mikononi mwako.
Siku hii ya leo najiachilia mbele zako, najikabidhi mikononi mwako.
Ninaomba damu ya Yesu ipite ndani yangu sasa.
Ninaomba damu ya Yesu ipite ndani yangu sasa.
Ninaomba damu ya Yesu ipite kwenye fikra zangu sasa, ipite kwenye mwili wangu sasa.
Ninaomba damu ya Yesu ipite kwenye fikra zangu sasa, ipite kwenye mwili wangu sasa.
Hiyo damu ya Yesu ikanitakase tena, ikanitakase mimi, ikanunue nafsi yangu, ikanunue mawazo yangu, ikanunue na macho yangu, ikanunue na midomo yangu, ikanunue na mikono yangu, ikanunue na miguu yangu, ikanunue na mwili wangu.
Hiyo damu ya Yesu ikanitakase tena, ikanitakase mimi, ikainunue nafsi yangu, ikanunue mawazo yangu, ikanunue na macho yangu, ikanunue na midomo yangu, ikanunue na mikono yangu, ikainunue na miguu yangu, ikanunue na mwili wangu.
Hiyo damu ya Yesu iwe fidia juu yangu nilipostahili hukumu yako.
Hiyo damu ya Yesu iwe fidia juu yangu nilipostahili hukumu yako.
Hiyo damu ya Yesu ikalipe deni zangu ambazo mimi ninadaiwa kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu.
Hiyo damu ya Yesu ikalipe deni zangu ambazo mimi ninadaiwa kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, naufungua moyo wangu, ninafungua moyo wangu, ninakupa nafasi sasa, uingie ndani ya moyo wangu, ukafanye makao yako ndani ya moyo wangu.
Ee Bwana Yesu, naufungua moyo wangu, ninafungua moyo wangu, ninakupa nafasi sasa uingie ndani ya moyo wangu, ukafanye makao yako ndani ya moyo wangu.
Ee Bwana Yesu, naiachilia damu ya Yesu kwenye ardhi ambayo nimesimama jioni hii ya leo.
Ee Bwana Yesu, naiachilia damu ya Yesu kwenye ardhi ambayo nimesimama jioni hii ya leo.
Ewe ardhi ya Msingisa, naachilia damu ya Yesu juu yako, ee ardhi, juu ya uhalali wowote uliokuwepo juu yako, ukapiga maisha yangu, ukapiga hatima yangu, katika jina la Yesu.
Ewe ardhi ya Msingisa, naachilia damu ya Yesu juu yako ewe ardhi, juu ya uhalali wowote uliokuwepo juu yako, wakupiga maisha yangu, ukapiga hatua yangu, katika jina la Yesu.
Ewe ardhi ya Msingisa, ikiwa umepokea sadaka, ikiwa umepokea fedha, ikiwa umepokea pombe, ikiwa umepokea zinaa, siku hii ya leo ninakulipa damu ya Yesu.
Ewe ardhi ya Msingisa, ikiwa umepokea sadaka, ikiwa umepokea fedha, ikiwa umepokea pombe, ikiwa umepokea zinaa, siku hii ya leo ninakulipa damu ya Yesu.
Ardhi ya Msingisa, achilia baraka zangu, achilia mafanikio yangu, achilia watoto wangu, achilia biashara zangu, achilia na mifugo yangu, achilia na afya yangu, katika jina la Yesu.
Ardhi ya Msingisa, achilia baraka zangu, achilia mafanikio yangu, achilia watoto wangu, achilia biashara zangu, achilia na mifugo yangu, achilia na afya yangu, Katika jina la Yesu.
Nikipeleka mbegu shambani, ardhi achilia mazao.
Nikipeleka mbegu shambani,
Nikimifuga mifugo yangu, ardhi achilia baraka zangu, katika jina la Yesu.
nikifuga mifugo yangu, ardhi achilia baraka zangu, Katika jina la Yesu.
Ikiwa umesemeshwa, unipige wakati wa msiku, unipige wakati wa mchana, kuanzia siku ya leo ninailipa damu.
Ikiwa umesemeshwa, unipige wakati wa usiku, unipige wakati wa mchana, kuanzia siku ya leo
Mahali ulipo tunapoenda kuomba. Na Magape pita huko juu, na mtumishi wa Mungu Yeremia pamoja na Samueli mtakuwa tunapita kubandika mikono, na mchungaji, naomba tuungane tusaidiane kubandika mikono juu ya watu ili Mungu aachilie nguvu zake juu yao, waweze kuishi maisha ya ushindi, wasiishi maisha ya kushindwa tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika damu ya Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunasogea tena mbele zako jioni ya leo, tunasogea mbele zako tena e Bwana Mungu uliyesema ya kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa e Bwana, ufalme wa Mungu unatekwa na wale wenye nguvu, ufalme wa Mungu unatekwa na wale wenye nguvu.
Bwana Yesu, asante. Asante kwa ajili ya saa nzuri ambayo wewe Bwana unawapa watu kusikisha. Baba, tunakushukuru. Asante ee Bwana kwa sababu mkono wako uko mahali hapa kwa ajili ya kuwabariki watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu nguvu zako zipo na uko tayari kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
E Mungu, tunaliamini neno lako ambalo umesema nasi jioni ya leo ya kwamba pasipokuwa na nguvu hatuwezi kuuteka e Bwana ufalme wako.
Tunaiachilia hiyo damu, tunaiachilia hiyo damu, damu yenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo nguvu ikapite.
Pasipokuwa na nguvu hatuwezi kushinda dhambi.
Neno lako linasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa, Bwana, nao watapata afya.
Pasipokuwa na nguvu hatuwezi kushinda yale mashindano yaliyokuwepo kwenye ulimwengu wa leo.
Hiyo mikono ambayo Bwana inapita juu ya watu wako, inapita juu ya wamama, inapita juu ya watu wote.
Baba, katika jina la Yesu tunaruhusu nguvu zako zitembee sasa. Tunaruhusu nguvu za Mungu zitembee sasa.
Hiyo nguvu ipite kwenye hiyo mikono katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, hiyo nguvu inapita.
Tunaruhusu nguvu za Mungu zitembee sasa na kuwagusa watumishi wako maisha yao. Nguvu za Mungu zitembee sasa na kuwagusa watumishi wao maisha yao. Baba, katika jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Baba, katika damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Hiyo nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, inawasaidia katika udhaifu. Nguvu ya Mungu inapita kwa damu ya Yesu, inawafungua, inawaweka huru, inawafungua, inawaweka huru kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia nguvu za Mungu, ninaachilia nguvu za Mungu, ninaachilia nguvu za Mungu katika jina la Yesu, naachilia nguvu za Mungu Baba, katika damu ya Yesu, ninaachilia nguvu za Mungu zikamsaidie e Bwana kila mmoja ambaye ameliamini hili neno, kila mmoja ambaye Bwana amechukua hatua ya imani kuliamini neno lako, mfalme wa mbingu na nchi.
Hiyo nguvu inapita, nguvu yako inapita Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita kuwasaidia, kuwasaidia kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu zikamsaidie mama huyu katika jina la Yesu, zikamsaidie mtu huyu katika damu ya Yesu.
Hiyo nguvu inapita kuwasaidia katika hali ya udhaifu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, naachilia damu ya Yesu. Baba, naachilia damu ya Yesu.
Hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila vita ambayo ameshindana nayo rohoni, kila jambo ambalo amepambana nayo rohoni, lakini hana nguvu ya kushinda. E Bwana Mungu, naachilia nguvu zako akaweze kushinda kila vita, akaweze kushinda kila dhambi, akaweze kushinda kila mamlaka za giza katika jina la Yesu.
E Bwana, katika jina la Yesu, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita ya kushinda vita, ya kushinda dhambi, ya kushinda mapingamizi, ya kushinda e Bwana, kwa damu ya Yesu, mapingamizi yote, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haya mapingamizi ya shetani, haya mapingamizi ya shetani akaweze kuyashinda rohoni, haya mapingamizi ya uchawi, haya mapingamizi ya dhambi akaweze kuyashinda ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Hiyo vita ya uchawi, hiyo vita ya mapepo, vita ya magonjwa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, katika damu ya Yesu, haya mapingamizi akaweze kuyashinda, haya mapingamizi akaweze kuyashinda, haya mapingamizi akaweze kuyashinda katika jina la Yesu.
Hiyo nguvu ya Mungu inapita kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya mapingamizi akaweze kuyashinda, haya mapingamizi akaweze kuyashinda kila vita ya ulimwengu wa roho, kila vita ya ulimwengu wa roho.
Ushindi, ushindi wa kimungu unapita, ushindi wa kimungu unapita, unapita, unapita kwa damu ya Yesu, moto kwa damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto, moto kwa damu ya Yesu, moto unapita, moto unapita, kuteketeza kabisa kila ufalme, kila wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho, tunashusha chini bendera ya shetani, tunaishusha chini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, hiyo neema ya kimungu inapita, neema ya kimungu inapita kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu za Mungu zinapita kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu iliyobeba baraka, nguvu iliyobeba baraka, nguvu iliyobeba baraka na mpenyo, nguvu ya Mungu iliyobeba baraka na mpenyo na kutawala kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaachilia moto na damu Yesu, ninaachilia moto na damu Yesu, ninaachilia moto na damu Yesu, ninaachilia moto na damu Yesu. Kila mamlaka za giza, kila mamlaka za giza, ninaachilia moto. Kila mamlaka za giza ninaachilia moto katika jina la Yesu. Baba, ni katika jina la Yesu. Baba, ni katika damu ya Yesu. Mungu achilia hiyo neema, Mungu achilia hiyo neema, Mungu achilia hiyo neema katika jina la Yesu. Mungu achilia hiyo neema katika damu ya Yesu. Mungu achilia hiyo neema katika jina la Yesu. Achilia hiyo neema Bwana, achilia hiyo neema Bwana, achilia hiyo neema Bwana, achilia hiyo neema Bwana katika jina la Yesu. Baba, naachilia nguvu zako Baba, naachilia nguvu zako juu ya watumishi wako Mfalme, juu ya watu wako Mungu, naiachilia nguvu yako iwasaidie Bwana, naachilia nguvu yako iwasaidie Mfalme wa amani, naachilia nguvu yako katika jina la Yesu. Huo upako Alfa na Omega, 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 huo upako Alfa na Omega utakamsaidia Bwana kusimama na Utakayemsaidia Bwana kusimama na kusudi la Mungu, uliye hai, Naiachilia juu ya mtumishi wako, naiachilia juu ya mtumishi wako Baba, ni katika jina la Yesu.
Hiyo nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, inawasaidia, inawasaidia kuvuka, inawasaidia kuvuka Inawasaidia kuvuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninawakabidhi mikononi mwako Mfalme, nawakabidhi mikononi mwako Mfalme. Mungu watetee e Bwana, Mungu wasaidie e Bwana, Mungu achilie.